Zia pa heri njema kwa wanafunzi wetu ambao wanafanya mitihani ya kitaifa, wale wa darasa la 8 na wa grade 6. Gazeti la The Standard lasemaje? Exams like no other. Wanafunzi wengi tu takriban milioni 3.5 ambao watafanya mtihani wa kitaifa. Unaambiwa ni idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao tunakusudia na kutarajia kwamba watafanya mtihani wa kitaifa takriban milioni 3.5. Ndo hawa tu. Ni katika ukurasa wa 6 na 7. Soma gazeti hili la The Standard uweze kuzipata taarifa hizo kikamilifu. Eh? Kuna wanafunzi wa grade 6 pia takriban milioni 1.2 ambao pia wao watafanya mtihani wa grade 6. Yeah, soma hizo taarifa kikamilifu. Haya, sikia. Same cabinet, different maize script. Hiki kitu nikakumbuka nilimuuliza hapa Atea akanipa ufafanuzi juzi kati. Katika gazeti la The Standard ukurasa wa 10 amezungumza Musalia Mudavadi, ukurasa wa 8 rather. Amezungumza Musalia Mudavadi. Anasema, sikia. Acha nifungue ukurasa wa 8 usikie alichokisema. Mudavadi clashes with CS over maize imports. Sikia, Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary amesema hivi: It is the agriculture docket that will issue an importation order after looking at the food situation in the country. Sasa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi anasema agizo la kuagiza mahindi hapa nchini halitatokea kwa Wizara ya Trade, linafaa kutokea kwa Wizara ya Kilimo. Umeelewa? Ati hilo agizo lafaa kutokea kwa Wizara ya Kilimo kulingana na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, sio huku kwa Moses Kuria. Wacha tuone itakuwaje. Ukurasa wa 8. Ukurasa wa 10, taarifa ambazo siku nyingi kama mimi huniguza sana. Sikia, gazeti la The Standard. Ripoti imetolewa na United Nations, UN report. Sikia, most dangerous place for women is home. Kivipi? Wanawake wengi ambao wanabakwa ni manyumbani mwao. Wanawake wengi wanaodhulumiwa kingono ni manyumbani mwao. Wanawake wengi wanaouliwa ama uawa ni manyumbani mwao. Ati sasa nyumbani ndo kumekuwa kwa hatari zaidi kwa wanawake. Jamani, tutaenda wapi? More than 5 women and girls were killed every hour by a relative in 2021. Imagine, hii ni report. Approximately 45,000 women and girls were killed globally by their intimate partners or other family members. Kwa wanawake wengi ambao wanauliwa ni pale nyumbani. Wanaobakwa ni pale nyumbani. Nyumbani ndo kumekuwa kwa hatari zaidi kwa wanawake. Nahuzunisha.
Daily Nation headline nasema fresh face off, yani makabiliano tena yameanza. In the blue corner unampata Raila Odinga, in the yellow corner Rais William Ruto, kwamba kaende kaende. Why? ODM leader announces rallies in support of four besieged IEBC commissioners. Kinara wa upinzani Raila Odinga amesema sasa mikutano itaandaliwa kote nchini kupinga kubanduliwa kwa wale makamishna wa IEBC ambao upande wa serikali unasema hawa wanafaa kung'atuka. Walitaka kuleta kasheshe Kenya, walitaka kuleta etieti, hawafai kuwa afisini. Lakini baba anasema anasimama na hao makamishna wanne. Kwenye gazeti hili la Daily Nation, kitokana na hayo ya IEBC, twende ukurasa wa 5. Kalonzo Musyoka amesema 2027 atambwaga Ruto asubuhi. Sema nyinyi mnajua Kalonzo, Wiper. Wiper leader Kalonzo throws the hat in the ring for presidency in 2027. Kama mnataka mtu ataangusha Ruto, basi Kalonzo tosha. Swali hapo, ukurasa wa 5, juu ameongea vipi? Hata Kikamba wananukuu. Nye uwe ngwathoka 2027 ngavalucha mundu.
Saa 12.
Mimi najua italeta mjadala. Eti Kalonzo anasema
Saa 12 za asubuhi.
Hii.
6 on the air, on the
Hata kabla IEBC waseme kitu.
Atakuwa?
State House. Ukurasa wa 8, Hustlers Fund. Ukichukua ulipe. Usipolipa, ukidefault, ole wako. Wanasema why defaulting on the Hustlers loan will be a costly affair for borrowers. Mkae mkijua hivyo. Ni Daily Nation, si mimi.
Asante.